Chapter 16 verse 1 mpaka mstari wa 4. Second Samuel chapter 16 verse 1 mpaka verse 4. Taenda kusoma. Naye Daudi alipokipita punde hicho kilele cha mlima, tazama, simba mtumwe wa Mefiboshethi akamkuta, na punda wawili waliotandikwa, juu yao kuna mikate 200 ya ngano na vishada 100 vya zabibu kavu na matunda 100 ya wakati wa ari na kiriba cha divai. Mstari wa pili, mfalme akamwambia Siba, ni za nini hizi? Siba akasema, punda ni za jamaa ya mfalme wazipande, na mkate na matunda ni chakula cha hawa vijana, na divai ni kwamba wanywe hao wazimiao nyikani. Mfalme akasema, na mwana wa bwana wako yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, angalia, anakaa Yerusalemu, kwani alisema leo nyumba ya Israeli watanirudishia ufalme wa baba yangu. Mstari wa 4, ndipo mfalme akamwambia Siba, zama yote yaliyokuwa ni mali ya Mefiboshethi ni yako. Tazama yote yaliyokuwa mali ya Mefiboshethi ni yako. Siba akamwambia, mimi nashidi na nione kibali machoni pako, e Bwana wangu mfalme. Bwana Yesu uliye mweza yote, nakushukuru kwa wakati huu, ni kwa ajili ya neno lako. Yesu, nena nasi, Yesu zungumza nasi, Bwana tupe ufunuo na Mungu wetu ukanene ndani ya mioyo yetu, na ni kwako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Jinsi ya kuchukua ama how to occupy your territory. How to occupy your territory. Ama jinsi ya kuchukua kilicho chako. Maana kuna watu wengi ambao vilivyo vyao vimeondolewa ndani yao. Kuna watu wengi ambao kilicho chao kimebadilishwa, kilicho chao hakipo tena, kimeondolewa. Haleluya. Kuna watu wengi iliyo yao haiko mikononi mwao. Yule adui shetani ashaondoa kilicho chao. Haleluya. Lakini ndani ya mioyo yetu ama ndani ya moyo wako uko na tamanio kana kwamba, ama uko na nia kana kwamba, na uko na tumaini kana kwamba nitamaliza nikiwa salama. Haleluya. Nitamaliza nikiwa salama. Lakini kwa kana kwamba kilicho Kisha labda kishaondolewa ama kuna kizuizi. Jambo ambao shetani hufanya, yaona maono ya mtu, tazama nia ya mtu, na anapotazama na kuona maono ya mtu, haleluya, yeye huenda kuweka vikwazo ndani ya hicho kilicho mtu. Yeye huenda kuzuia, ndio yule mtu asije akanyakua kilicho chake. Bwana Yesu apewe sifa. Anayaona ama anaona lengo lako ambako nalo kabla mwaka hujaisha, anajua vizuri yale ambayo umeyapanga mbele zako, na yeye anapojua yale ambayo umeyapanga mbele zako, yeye mara mingi hutangulia kwetu. Anapotangulia kwako, huenda anaweka kizuizi, ndio maana usije ukanyakua kilicho chako. The devil is there, aweke vizuizi so that you may not occupy your territory. Hallelujah. Ndio maana kwa mara mingi ulikuwa na maono mazuri, ndio nimepata capital nzuri ya biashara, ile capital uko nayo na ile biashara, na maana the devil is a liar, anataka usije ukanyakua kilicho chako. Unapata ndani ya hiyo biashara kumekuwa na changamoto. Haleluya. Ndio umeajiriwa, lakini unapata kana kwamba ndani ya hiyo kazi, maana ulishinda kifungo cha kwanza, ya pili anawekea kisirani ndani ya hiyo kazi. Ndio kuna ndoa, kuna watoto, lakini maana the devil is anazuia so that you may not occupy your territory. Anaweka changamoto hata ukifika mahali ambapo uko sasa. Haleluya. Anaweka kizuizi, ndio maana usije ukanyakua kilicho chako. Haleluya. The devil is there. Na kila saa huzuia ama weka vizuizi. Unapovuka kizuizi cha kwanza, anakungojea cha pili na cha tatu. Lakini kusudi lake kuu, ile lengo lake kabisa, ni huyo mtu asije akanyakua kilicho chako. Sijui kama unanielewa vizuri. Lengo lake kuu. Ndio maana wengine wako na biashara nzuri lakini hawasaidiki. Wengine wako na ndoa lakini hawana amani. Wengine wako na hii lakini hawaoni ikiwasaidia. Simply, the devil is protecting you so that you may not occupy your territory. Na ndio maana mara kwa mara wengi wetu tunakaa maisha ya kupigana kiroho, tunakaa maisha maana kiroho, ilhali ndani yangu na ndani yako we are saved. Hauna makosa, maana sio kana kwamba nazo vita hizi zetu bali ni za Mungu. Haleluya. Na ukiona unanizuia nisiendelee mbele, unajua niko na nyota nzuri. Ukiona unanizuia nisije nikabarikiwa, unajua nikibarikiwa nitanawiri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na hivyo kuna wengi ambao katika ile eneo ambao wako wanaishi maisha ambayo Sio yao. Kuna wengi ambao ile maeneo ambao wako kila saa wanapigana vita vya kiroho, kisha na maana they want the better life, wanataka kupokea kilicho chao, maisha yaliyo mazuri, maisha yaliyobarikiwa, biashara iliyo nzuri, kazi iliyo nzuri, ndoa iliyo na amani, watoto walio na nyota. Haleluya. Kwa hivyo you fight a spiritual battle with a purpose. And the purpose is one: you want better life in this world. You want better life. Maisha ambayo yamebarikiwa, maisha ambayo ni ya baraka. Haleluya. Shetani anaangalianga watu walio wanaangalia, wasomi wa nyota wanaangalia, je, huyu mtu ako na maono gani? Huyu mtu ako na lengo gani katika maisha yake? Na anapoyaona yale maono, lengo ya mtu, sasa weka vizuizi. Jinsi ambavyo maono yako makubwa, hivyo ndivyo vita ziko mingi kwako. Iwapo maono yako ni ya chini, vita zako sio mingi. Lakini walio na maono makubwa, vita vyao ni kubwa mno. Bwana Yesu apewe sifa. Tatizo langu na moja, je, are you comfortable with that your position ambao uko? Je, uko na maono ya kuchukua eneo lingine kubwa zaidi ya ile ulio nayo? Hilo ni swali ambalo najiulize. Je, uko na maono ya kuchukua eneo kubwa? Because we should be able now, ama tumaini letu ama lengo langu, lengo letu is not to occupy a new territory. Tumiliki eneo iliyo jipya, upate eneo iliyo jipya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali ambapo tumesoma katika Samueli wa pili kifungu cha 16 mstari wa kwanza, tunazungumzia kuhusu ya mtu ambaye anaitwa Ziba. Ziba alikaa maisha ambayo akajua kana kwamba haya maisha yanayokaa sio yale yangu, ile hali niliyo nayo sio ile hali iliyo yangu. Haleluya. Ile njia ninayopitia sio ile njia iliyo yangu. Na kwa hivyo ndani ya maisha yake akajielewa kana kwamba nafaa nibadilishiwe maisha yangu, nafaa nibadilishiwe kilicho changu, maana haya ambayo nayaishi ni maisha yaliyo magumu. Nitakaa katika hali ya machozi kwa muda mgani? Nitakaa katika hali ya maumivu kwa muda mgani? Ziba akajua kana kwamba ni wakati wangu ambao umefika, ni wakati wangu ambao umefika, nafaa nipokee kilicho changu, nafaa niguse ama nikutane na ile baraka yangu. Haleluya. Je, are you comfortable? Maana Ziba aliangalia akasema, la hasha, haya sio maisha yaliyo yangu, hii sio yale yaliyo yetu, haya sio yale yaliyo yako, haya sio yaliyo yetu. Kiwa mwezi wa 10, we should occupy our territory. Hallelujah. Hiyo hali ambayo niko ndio nimekuwa nikienda kufanya kazi hivi na hivi, ndio nimekuwa nikifanya hivi na hivi, lakini je, hii sio ile hali iliyo yangu? Ziba akaelewa kana kwamba hii hali yangu sio hali iliyo yangu, inafaa kwangu nifanye hima nitafute iliyo hali yangu. Inafaa nifanye hima kwangu nikutane na baraka Zangu. Inafaa nifanye ima kwangu haya maisha ambayo ninaokaa, hii hali ya kung'ang'ana, hii hali ya kukua hivi na hivi iondolewe ndani yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hiyo ndio inafaa. Simba akaangalia akasema, la hasha, ndio, this is not my life. Najua jinsi Mungu wangu alivyo, najua yale Mungu wangu amepanga kwa ajili yangu, but it is not my life. Hiyo ndio ilikuwa kwa Ziba. Akaangalia vile ambavyo amekaa maisha ya utumwa, akaangalia vile ambavyo amekaa maisha ya kung'ang'ana, vile ambavyo amekuwa aking'ang'ana, vile ambavyo amekuwa akiendelea, akasema la hasha, hii ninayopitia sio maisha yaliyo yangu. Haleluya. Nataka kuongea na mtu aliye na maono makubwa leo. Nataka kuongea na mtu ambao anasema hii hali sio yangu. Haleluya. Nataka kuongea na mtu ambao hajashusha maono aliyo nayo, hata kama inafikia yale maono aliyo nayo, huyo mtu hayo maono bado anashikilia na kusema tena kwamba natia bidii na ng'ang'ana hata kabla mwaka hujaisha niyafikie yale maono yangu niliyo nayo. Haijalishi ni nini, lakini kwangu natia bidii, kwangu nang'ang'ana, kwangu najikaza, ndio nipate kufikia yale maono ambayo niliyo nayo. Haleluya. Najua mtu ako ndani ya ibada. Ambao tukiangalia hali yetu, hapana. Kuna jambo ambayo iko na shida. Ambao ukiangalia hali yako nasema la hasha, hii si ile biashara nilikusudia kulifanya, hii si ile kazi nilikusudia kufanya. Haleluya. Hii si ile familia nilikusudia, na sitavumilia nikae yale maisha ambayo nakaa, ilhali najua kwa baba yangu ambaye ni Mungu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, yeye ni muweza, ako na kila chote ambao nahitaji. Nitakaa maisha ya utumwa mpaka lini? Nitakaa maisha ya kuhangaika mpaka lini? Nitakaa maisha ya kung'ang'ana hadi lini? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wale tuliofika tutulie, wale ambao bado tunang'ang'ana, we want to occupy our territory. Maana jua pale mbele ambao naenda kuna mazuri ambayo inaandaliwa. Isivyokuwa kana kwamba hakuna mazuri, wewe shetani ungeweka vizuizi, lakini wanizuia, maana unaona mahali ambapo naenda unanizuia, maana wajua napoenda pale mbele naenda kunyakua kilicho changu. Haleluya. Nataka kuongea na mtu aliye na haya maono ambao kwa hiyo miezi 3 imebaki, kwa hizo siku 86, 84 zimebaki, mwaka uishe, yuko kwa kilicho chake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kuna kitu ambacho Mungu amekuandalia vizuri. Kuna mambo ambayo Mungu amepanga mazuri, na hata aliyepanga tangia Januari, aliyepanga hata kabla tujaona mwaka huu, na akajua kana kwamba ndani ya ile madhabahu ya Bwana kuna mtu ambaye atapatia magari, kuna mtu ambaye atakuwa na maploti mahali pale, kuna mtu ambaye atakuwa na maharusi pale, kuna mtu ambaye nyota yake itanawiri. Kwa hiyo aliyepanga kwa ajili yetu, na yule adui shetani naye anaweka vizuizi so that you may not occupy our territory. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kuna mtu ambaye alianza mwaka na maono. Kuna mtu hata saa hii yale maono yanamsumbua ndani ya akili, hajakata tamaa. Lakini hapa kuna watu wawili. Kuna huyu ambaye yale maono yanamsumbua akili, anasema kana kwamba najua Mungu ninayemwabudu, my God, you are planning good things for me. Umepanga mambo mazuri yangu mahali pale, umeandaa Yakobo, najua umenipangia mambo mazuri, najua umepanga biashara kubwa. Ndio sijakataa hii, ndio sijakataa hii, lakini kuna mahali ambapo Mungu najua unaenda kunipeleka kabla mwaka hujaisha. Ndio Bwana, sijakataa hii kazi ni nzuri, napata mshahara, nalipa nyumba, navaa vizuri, ndio Mungu, nakula vizuri, but God, najua Mungu unaweza nipeleka mahali pazuri kuliko mahali ambapo niko leo. Haleluya! Na ambaye yule mtu yuko tayari ama yuko mahali hapa kusema leo hii, hayo maisha ya utumwa ambayo nimekaa, hiyo hali ya kudharauliwa, hali ya kuchekelewa, leo hii mimi nakataa maisha yangu ya utumwa, maana sitakuwa mtumwa nikiwa mtoto wa Mungu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Sitaishi maisha ya utumwa nikiwa najua kana kwamba Yesu amenilipia gharama ya msalaba. Haleluya!
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Ni wewe tunafurahia ile hali yako uliyo nayo, lakini ukianza kujihurumia na ukianza kuchukia hiyo hali, na tuambie leo hii Mungu, ile maisha yetu ya utumwa leo hii hatuitaki tena. Utumwa wa masikini hatutaki ndani yetu, utumwa wa madharau hatutaki ndani yetu, hiyo utumwa wa talaka hatutaki ndani yetu. Maana najua Mungu wangu, najua Baba yangu, najua Mungu aliye ndani yetu, najua Mungu tunayemwabudu, yeye atuwazia, amepanga mazuri kwa ajili yetu. Haleluya, haleluya. Ukianza kujihurumia na kusema kana kwamba leo hii haijalishi ni nini, hii territory ambayo niko, hii sehemu ambayo niko, nimepitia magumu, nikijaribu kwenda mbele napata nimezuiliwa, nimejaribu kwenda nyuma napata nimezuiliwa, upande upande kuna jeshi la shetani ambayo linanizuia, lakini leo hii najua kuna malaika wa Mungu ambaye leo hii ananishika mkono. I am going to occupy my territory. Hallelujah. Najua leo hii Yesu, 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 unaenda kunikumbuka mwezi huu, unaenda kuamrisha malaika wako and I will march. Nitatembea, I will march to occupy my territory. Hallelujah. Hallelujah. Simba akajielewa, hata nikikaa niko Mekosaki, nikikaa ndani yake naenda kuteseka, nikikaa mahali hapa niko naenda kuteseka. But today nasema leo hii it's not the time to march to occupy your territory. Haijalishi uliweka kizuizi upande wa mashariki ama ni magharibi, kaskazini ama kusini. One thing I know today, I want to occupy my territory. Nataka kunyakua hiyo sehemu yangu.
Haleluya. Ble. Hata wewe unaongea. Unacheka.
Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. I want to occupy my territory. Hallelujah. Maana hii hali ya utumwa, eti watu kwa soko zima wanajua mimi ndiye siuzange. Hallelujah. Eti watu kwa plot wanajua mimi ndiye nalipanga rent nikiwa wa mwisho. Eti watu shuleni wanajua mtoto wangu anavuta mkia. Hallelujah. Eti kwa familia yetu wanajua mimi ndio sina chochote kile. Haleluya. Leo hiyo maisha ya utumwa, Simba akasema la, yatosha leo hii. Hiyo hali yako yatosha, hiyo hali yako yatosha, hayo mahangaiko yako yatosha, hayo machozi yako yatosha. Waliozoea kunitesa, waliozoea kunihangaisha, leo hii waambie na wakujia. Haleluya, haleluya. Yale mambo.
Haleluya. Leo tuko finali. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini bado kuna mtu kwa utumwa. Anasema leo hii kuna mtu ambaye anamuondoa kwa utumwa. Haleluya. Kuna mtu ambaye anaenda kumuondolea kuhangaika. Anasema Bwana mabwana. Haleluya. Ameangalia bidii yako. Bwana Yesu apewe sifa. Simba akasema kana kwamba hii hali nimekaa, nimekuwa mtumwa aje. Oh my God. Haleluya. Maana amekuwa mtumwa wa Methosodi, lakini baba yake ako na mali, baba yake ako na utajiri. Akasema kana kwamba haleluya, umekaukiwa, hauna chochote kile, lakini fedha na dhahabu ni mali ya baba yako. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Unakaukiwa, hauna chochote, unakula vibaya, unavaa vibaya, watoto wasomi. Wewe ni mtoto wa nani? Baba yako ako na mali, baba yako ako na utajiri. Leo hii the God of Israel, Mungu atakuweka mahali pako. Haleluya. Maana yeye ndiye ako na kile chako, wewe ni mtoto wake.
Haleluya. Wewe ni mtoto wake. Mungu atakubali. Haleluya. He has a good plan. Haleluya. He has a good plan because of us. Nataka mkiwa hapo mjuange tuko ibada, sawa? Sawa Jai? Sawa Jose? Mjuange tuko ibada. Haleluya. God has a plan. Unaweza aje kukaa bila pesa? Wewe ni mtoto wa nani? Haleluya. Unaweza aje kaa bila kazi? Wewe ni mtoto wa nani? Haleluya.
Unaweza kaa ukilia machozi,
Kwani Mungu wangu amekusahau?
La hasha. Haleluya. Leo hii Mungu anazungumza nasi kana kwamba anaenda kutuondolea hiyo hali ya utumwa. Hautabakia kuwa vile mtumwa tena, hautabakia hali ya utumwa tena. Haleluya. Maandiko yanatuambia kana kwamba Simba akachukua sadaka, akachukua dhabihu, akasema leo hii mimi na hii dhabihu yangu, mimi na hii dhabihu yangu, naenda leo hii nikutane na baba yangu. Haleluya, haleluya. Akaandaa dhabihu yake, akasema leo hii, maana nimeteseka, hii dhabihu ndiyo itanipa kazi, hii dhabihu ndiyo itaponya ndoa yangu. Nasema hii dhabihu, haleluya. Akasema leo hii naenda nikutane na baba yangu. Haleluya. Wakati ambao Simba alikutana na Daudi, Daudi akamuuliza, na hii umeleta hapa, hii umeleta hapa ni ya nini?
Haleluya. Wale ambao mnatoanga sadaka bila purpose. Haleluya.
Maandiko yanatuambia kana kwamba Mfalme Daudi akamuuliza, hii yote umeleta madhabahuni haya ni ya nini? Haleluya. Simba akamwambia, angalia yale mateso nimeyapitia, nimekaa katika hali ya utumwa. Hii naomba leo hii niondolee utumwa. Hii naomba leo hii inipeleke kiwango kingine. Hii naomba leo hii, haleluya, iponye ndoa yangu. Hii naomba leo hii iponye biashara yangu. Hii naomba leo hii iponye uzao wangu. Haleluya,
Haleluya. Haleluya.
Haijalishi ni yapi ambayo umekuwa ukipitia.
Haleluya. Ni wakati wa madhabahu. Haleluya.
Madhabahu inauliza kana kwamba hii umeleta hapa ni ya nini mwanangu? Hii umeleta leo hii mbele ya madhabahu ya Bwana ni ya nini? Unataka kufanyia nini? Hii ambayo umekuja nayo mkononi leo hii, hii ambayo umeleta ndani ya madhabahu ya Bwana, unataka kufanyia nini? Simba akasema Yangu inilete mbele zako leo, ndio nenda kwa ajili ya familia yangu, inilete mbele zako leo, ndio katikati ya ibada nipenye.
Hallelujah. Hallelujah. Ambia mtu leo nachukua sehemu yangu. Hallelujah. I will occupy my territory. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka pale mbele kizuri chako. Kuna mahali ambapo Mungu ameandaa pazuri pako. Hallelujah. Kuna biashara ambayo Mungu ameandaa nzuri ndani yako. Hallelujah. Kuna mambo mazuri ambayo Yesu ameandaa ni kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Today, hallelujah, I will march and occupy my territory. Hallelujah. Hii hali ya utumwa ambayo tumekuwa hapa, unafunga ubadilike, unatoa sababu na sadaka ubadilike, sehemu ya kumi unatoa ubadilike, hujaikasirika. Hallelujah. Hata leo nakasirika. Hallelujah. Hata leo ninakasirika. Bwana Yesu apewe sifa. I want to occupy my territory. Maana shetani ulizuia. Hallelujah. Leo unaenda kufungua. Bwana Yesu apewe sifa. Simba akasema kana kwamba nimekuletea hii. Nimeleta ndani ya madhabahu. Hey, Mungu wangu, angalia dhabihu nao wamekuwa wakitoa katika madhabahu. Angalia hizo zaka. Leo izungumze. Hallelujah.
Leo hii nene kwa ajili ya mtu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Maana ile hali ya utumwa leo hii iondoke. At least my God, tupatie hatua 5 tusonge mbele tu, tupatie hatua 10 tusonge mbele, tupatie hatua 20 tusonge mbele. Hallelujah. Tunaposonga mbele, I know I will occupy my territory. Najua nitanyakua kilicho changu, najua Mungu wangu kininua leo hii. I am going to my position. I am going to my territory. Hallelujah. Nikifika mahali pale, ndio nianze kupanuka, ndio nianze kuongezeka. Hallelujah. Maandiko yanaambia kana kwamba na mfalme Daudi akamwangalia Siba, alipomuuliza akamwambia, hii ni yako, hii ni yako, hii ni ya watendakazi wako, na mtumwa na mkubwa wako uko wapi? Kasema amebaki mahali kule, amebaki Yerusalemu, maana alijua kana kwamba I not prosper. Hallelujah. Maandiko yanaambia kana kwamba na mfalme Daudi akamwambia, chochote ambacho kilikuwa cha Mefiboshethi, yote ni yako kuanzia leo hii. Hallelujah. Chochote ambao watu wa Illuminati walichukua, mafrimasoni walichukua, hiyo ndio mali yako leo hiyo. Hiyo ndio mali yako. Ulipokonywa na waganga, leo hii unanyakua mali yako. Ulipokonywa na watu wa ukoo, leo hii hiyo ndio mali yako. Can somebody shout amen? Hallelujah. Hallelujah. Eti wale wengine wanapanuka, wewe unaenda chini. Eti kwa hiyo soko, hiyo biashara, wengine unaangalia wakaiuza, wewe wauze hiyo mali yao. Hallelujah. Simba alijua siri. Wewe Mefiboshethi, unaona umefika, mimi najua sijafika, naenda madhabahuni mwa Bwana. Yesu anene jambo. Leo hii Mungu anasema kana kwamba kilicho cha watu wale wale wale, hiyo ndio mali yako leo hiyo.
Hallelujah. Hiyo ndio mali yako. Bwana Yesu apewe sifa. Akaulizwa, Simba akaulizwa, na bwana wako umemwacha wapi? Nimemwacha kwa nyumba, nimemwacha Yerusalemu, hata haijangi kanisa. Haleluya. Wana wa nuru. Haleluya.
Wana wa madhabahu ya Bwana, nazungumza na wazali na uzao wa madhabahu ya Bwana. Haleluya. Hata kama ulienda kwa madhabahu za uchawi na uganga wiki hii, hatuna shida na wao, lakini kila ambacho walinyakua chetu, hiyo ndio sehemu yangu leo hii. I will occupy my territory. Haleluya. Hiyo Ndio sehemu yangu. Huyo afunge biashara, biashara yangu inuke. Huyo afunge kazi, mimi nipate kazi, nipate kazi. Haleluya! Maana leo hii naenda mimi, naenda kunyakua my territory. Hallelujah. I will march towards my territory. Hallelujah. Daudi akamwambia kana kwamba na hiyo mali yake leo iwe mali yako. Mfalme ameongea, Mungu akinena amenena, hiyo mali yake nasema iwe mali yako.
Haleluya. Haleluya. Hiyo mali ndiyo mali yako. Haleluya. Kuna watu ambao wameweka chini kwa mganga. Wakienda kwa mganga wanajua tutapata pesa imsaidie. Haleluya. Ati yeye alienda akachukua majini anafanikiwa. Wewe unaenda chini, lakini today, haleluya, we are marching towards our territory. Haleluya. Haleluya. Maana washazoea, tunaenda tunafunga wasiendelee. Haleluya. Wafunga wakose kufunga, Mungu anasema hiyo mali yao ni mali yako. Haleluya. Hiyo mali yao ni mali. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Maana hautakaa katika hali ya utumwa, hautakaa katika hali ya kuhangaika, hautakaa katika hali ya mateso. Haleluya. Ila hali baba yako ambao ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo
Amekuandalia mazuri. Haijalishi unakujanga kwa ibada ama kujanga kwa ibada, haijalishi, bora unamwaminia Mungu. Haleluya. Naomba ijulikane kati yetu walio katika nuru na walio katika giza. Haleluya. Wamekutesa, wamekutesa, wametuzoea, wamekuzoea. Bwana Yesu apewe sifa. Ijulikane ni Mungu mgani anayetenda. Ijulikane Mungu mgani anayestahili ibada. Haleluya. Ijulikane. Daudi akamwambia kana kwamba hiyo mali yake ni mali yako. Haleluya. Haleluya. Leo kuna mtu ambaye anaenda kubadilisha eneo yake. Haleluya. Kuna mtu ambaye anaenda kubadilishiwa eneo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi umekaa katika hiyo eneo mara ngapi. Haijalishi umezungushwa mara ngapi. Haijalishi umekaa mahali pale mara ngapi. Bwana Yesu apewe sifa.
Lakini ndani ya hiyo eneo ambayo umekaa, mahali ambapo umekaa, kuna biashara ambayo unaenda kupatiwe, kuna kazi ambayo unaenda kupatiwa, kuna promotion ambayo unaenda kupata. Haleluya! Kuna grade ambao watoto wako hawajawahi kupata, wanapata mwezi huo, wanaenda occupy their territory.
Uzao wa madhabahu. Haleluya. Nasema uzao wa madhabahu. Haleluya. Hapa tulipo washatuzoea. Wamezoea ile chai tunaombanga, wamezoea ile diet tunakulanga. Ukiona hiyo chapati mandondo ni ya fulani fulani anapelekewa. Haleluya. Ukisikia hiyo mlango inagongwa leo ni yule mama fulani ndiye wajalipa renti. Ukiona watu wanafukuzwa hata sio wengine, ni yule mama fulani, yule baba fulani. Lakini today,
Haleluya. Nasema leo hii, haleluya, ndani ya kinywa cha nabii wa Mungu mamlaka iachiliwe na watu wa Mungu, wana wa Mungu waondoe katika hiyo hali. Mali iliyochukuliwa na wachawi na waganga iwe ndio mali yao, waipokee leo hii. Haleluya. Yale ambayo yaliyotolewa ndani yao iwe ndio yao.
haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Iwe ndio yao. Maana jua kuna kitu kizuri hapo Mungu ameandaa. Mungu ameangalia, ameona bidii yako. Ameangalia, ameona utumwa wako. Leo anasema wacha nikuondolee utumwa. Haleluya. Leo anasema wacha niondoe utumwa ndani yako.
Leo anasema wacha nikuondolee hiyo tatizo uko nayo. Leo anasema leo hii. Haleluya.
Leo hii,
Haleluya.
leo hii,
Bwana Yesu apewe sifa.
nasema leo hii, haleluya. Mungu akupe iliyo yako, mali iliyo yako, baraka iliyo yako, pesa iliyo yako, ndoa iliyo yako, uzao ulio wako. Haleluya.
Haleluya.
Leo hii Mungu akupe kilicho chako, uondolewe eneo hii ambayo umekaa ya kuhangaika, uondolewe eneo hii ambayo umekaa ya machozi, uondolewe eneo hii ambayo ni ya utumwa. Na vile alivyosema Daudi, mali yao leo iwe mali yako. Sara, wewe wabarikiwe, waende chini, wewe uinuliwe, upone na wao waokoe. Haleluya.
Haleluya. Hali iliyo yako. Haleluya. Mungu wetu ni mzuri. Anakupenda na kuwasia mazuri. Anaangalia mwanangu Alice. Anang'ang'ana. Anang'ang'ana. Anaangalia mwanangu Lydia. Anang'ang'ana. Anasema leo hii I'll take you from this position. Hallelujah. Anasema today I will make sure you are not in the position. I'll take you to my position. I'll take you to my territory. I'll take you to my wealth.
Na kupeleka kwa utajiri wangu, na kupeleka kwa baraka zangu, na kupeleka kwa kiwango changu. Anasema Bwana mabwana, I'll take you to my position.
Oh. Hallelujah. Salimia mtu mwambie leo naenda kiwango chako. Salimia mtu. Achana hiyo roho ya uchoyo. Hallelujah. Hata kama kuna karoho ka uchawi, mwambie I'm going to my position today. Hallelujah. Mwambie I'm going to my position.
Today, I'll go to my position. Today, I'll occupy my territory.
Hauwezi panuka kama hujafikia your territory. You keep on moving. You keep on moving because you are not in your territory. Unakaa maisha ya kujaribu because you are not in your territory.
Hallelujah. Unakaa maisha ya kung'ang'ana because you are not in your territory. Unang'ang'ana ndoa yako because you are not in your territory. Hallelujah. Watoto wako wanang'ang'ana because they are not in your territory. Wale walio katika their territory, they just expand. Lakini wasio katika eneo lao, they keep on rotating. They keep on moving. Today, the Lord of my soul will take you to your territory. Hallelujah. Whereby now you start expanding. Mahali ambapo utaendelea kupanuka. Walio katika eneo zao panuka, lakini walio katika sio eneo lao wanakaa wakitembea. Ukijaribu, ukijaribu, because you are not in your territory. But today, because God is going to take you to your territory, you will expand. You will be blessed. Hallelujah. Utainuliwa, maana utafika kwa eneo lako.
Hallelujah. You have not settled because you are not in your territory. But today, God will take you to your territory. Hallelujah. Hiyo biashara haijasettle because iko katika eneo lake. Mungu ataipeleka kwa eneo lake. Hallelujah. Hallelujah. Hiyo kazi hujasettle maana sio eneo lako. Oh, hallelujah. Naona mtu anasema mchungaji, niko na kazi nzuri. Hiyo sio kazi yangu, but God will take you. I don't want to know. Hallelujah. Hiyo ni yako, sitaki kujua. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ninachojua ni kana God will take you to your territory,
Whereby you will settle, whereby you will expand, whereby you will increase, whereby there will be no decrease in you. You will just increase, whereby you will expand north and south, east and west.
Hallelujah. Whereby in your territory, God will give you victory. Hallelujah. Haijalishi ni nini, but I know God is here. Hallelujah. Haijalishi nini, but I know God has your answer. Hallelujah. Najua Mungu ako na jibu kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Najua Mungu ako na jibu kwa ajili yako. Haleluya. Haleluya.
Salimia mtu mwambie Mungu ananipa jibu leo. Salimia mtu mwambie Mungu ananipa jibu. Mwambie God has my answer.
Mwambie Mungu ako na jibu yangu. Haleluya.
Hallelujah. Hata wengine wanunua magari, wana magari. God will give you good vehicle. God will give you good business.
Hallelujah.
God will give you a plot.
Hallelujah. God will heal your family. Hallelujah. Familia yako itapona tu. Itapona tu. Mtabarikiwa tu. Hallelujah. Maana yale maono alikuwa nayo ukianza mwaka, leo hii Mungu anayafufua. Leo hii Mungu anayaweka wazi tena. Hallelujah. Na anapofufua yale maono, anakushika mkono leo hii. Anakuongoza na kuambia, mwanangu, come and settle here.
Hallelujah. Come and settle here. Mungu ndio amepanga hiyo. Hallelujah. Anasema today. Hallelujah. Leo hii nashika huyu mkono na mwambie hii ndio sehemu yako.
Kama mahali hapa itakubariki.
Hallelujah.
Kama mahali hapa itakuinulia mahali hapa. Hallelujah. Kama mahali hapa utaponea mahali hapa. Kama mahali hapa.
Hallelujah. Hautakaa ukizunguka zunguka. Hautakaa ukitangatanga kila wakati.
Hallelujah. Eti wacha nimjaribu biashara hii ya omena, imekataa. Wacha nijaribu biashara ya nguo, wacha nijaribu biashara ya chakula. Hallelujah. God himself today. Hallelujah. Atakufanya uende usettle mahali ambapo utaongezeka, mahali ambapo Mungu atakuinulia mahali pale. Iwe ni jangwa, I don't want to know. Ninachojua ni kana kwamba the Lord of my worship is able to give you what you want. He is able to meet your desire. He is able to lift you higher. He is able to make you to increase. I'm talking about the Lord of God, God of Israel, the mighty warrior, the mighty King of Kings. Oh, the faithful God, the merciful God. He is able to take you to your position. He is able to take you to your position. He is able to take you to your victory. Haijalishi kuna maadui, sitaki kujua. Kuna wachawi, sitaki kujua. Ninachojua ni kana kwamba the God of my preach is powerful God, na hakuna kizuizi mbele yake. Akisema leo hii namchukua huyo, nimuweke mahali hapa abarikiwe, hakuna kuzuia. Nachukua huyo, nimuweke mahali hapa apate kuongezeka. No enemy, no enemy, hakuna adui atazuia, maana ndani yake yeye ni muweza. Haleluya,
Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kitu kinachozuia. Hallelujah. Simba alielewa. Akajua kana kwamba Mungu wangu ako na uwezo. Hallelujah. Maandiko yanasema Daudi alikuwa anashuka mlimani. Simba, nini nakusumbua? Yale si yangu. Hallelujah. Hii eneo si yangu. Hallelujah. Naomba Mungu ampe mtu maono ndani ya ibada. Naomba Mungu ampe mtu sehemu iliyo yake ndani ya ibada. Hallelujah. Naomba Mungu ampe mtu kilicho chake ndani ya ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ni yeye. Hallelujah. Maana ni yeye. Hata Hajawahi shindwa na hawezi shindwa. Halo, alikuwa anakuchekelea mahali huko. Hiyo kambiashara kaendelee, hiyo ndoa itasimama. Mwambie leo hii, I am in my territory. Today I am in my territory. Hallelujah. Today I am in my territory. Hallelujah. Sasa hapa mlisema tubarikiwe, mimi nitabarikiwa kwanza. Hallelujah.
Sasa hapo mlisema watu hawaolewi, mimi ndio nitafanya harusi wa kwanza. Haleluya. Sasa hapo mlisema hakuna magari, mimi nanunua gari wa kwanza. Haleluya. Sasa hapo mlisema watoto wasomi, wangu wanachukua ma PhD na degree. Why? Maana I'm going to occupy my territory. Haleluya. Hapa mlisema eti kana kwamba wana wa hiyo familia hawezi endelea. Leo inaendesha gari kubwa, ni sijui ni Prado ama ni nini ama ni vita ama nini, lakini naona ikiweka gari. Haleluya. Bibi, haleluya. Maana hapa mlisema waendelee. Today I'm going to occupy my territory. Haleluya. Leo hii I'm going to occupy my territory. Wewe walisema ati watu waendelee. Mfalme amesema kana kwamba hiyo mali yenu.
Si leo hii Mungu afanye jambo tu, tende muujiza wake. Haleluya. Haleluya. Mali ya wachawi ni mali yetu. Mali ya wafunga majini ni mali yetu. Haleluya. Hiyo ni mali ya nani? Hiyo ni mali yako. Haleluya. Hiyo ni mali ya nani? Hizo magari ni mali ya nani? Haleluya. Haleluya. Sika na kwamba umeelewa vizuri. Si mtu anisomee hiyo 2 Samuel chapter 16 mstari huo wa 3. Mstari wa 3. Soma, soma, soma tu, soma, read, read. Read. Sisome tu. 2 Samuel 16 verse 3. Mfalme akasema, soma. Waje mgome kama Biblia chini. Mfalme akasema, na bwana wako yuko wapi? Nisomee, nisomee. Soma. Soma, haina shida. I know to speak English.
And the king said, "And where is your master's son?" Ziba said to the king, "Behold, he remains in Jerusalem. For he said, 'Today the house of Israel will give me back the kingdom of my father.'"
Hallelujah.
Ako wapi bwana wako?
Amebakia wapi? Yerusalemu.
Why? Because the king
Will give him back what belongs to you, to me. Hallelujah. Hallelujah. Leo unapokea kitu chako. Hallelujah. Huyu mtu hapa anaondoka. Hallelujah. Leo tunahamisha mtu. Leo situhamishe mtu. Hallelujah. Siuhamishe huyo mtu mbele yako. Hallelujah.
Si huyo aende kwa hiyo eneo. Hiyo ndio eneo yako. Haleluya.
Wachawi wa Yesu Kristo, haleluya. Wachawi wa Yesu Kristo, haleluya. Wachawi wa Yesu Kristo, haleluya. Leo tunahamisha mtu.
Haleluya. Leo tunafunga mtu, tunamhamisha hapo, tunamtupa chini, tunakanyanga eneo letu. Haleluya.
Maana mimi ni mchawi wa Yesu Kristo.
Leo hii wakikataa wakubali. Haleluya. Leo hii tuhamishe mtu hapa. Haleluya. Hii si ya bure. Leo hii tuhamishe mtu mahali hapo, tunyakue sehemu yetu.
Haleluya. Wacha kubembelezana leo ya ame. Haleluya. Hata kama walikuwekea kesi hapa, hiyo kesi ishe. Haleluya.
Hata kama alifunga hapa, yeye tunafungua. Bwana Yesu apewe sifa. Maana leo tunahamisha mtu. Haleluya. Kilicho chao ni chetu. Nini? Tushadharauliwa sana. Tushadharauliwa sana. Kanaomba kanafunga lakini akaendelei. Haleluya. Mungu wangu zuri anasikia yale ambayo wanayanena. Walinena hiyo. Leo tunahamisha watu. By power, by fire, by force. Hallelujah. Hallelujah.
Maana hii ni eneo lako hiyo. Hapa ndio eneo lako. Yerusalemu ni eneo lako. Hapo unafanyia biashara ni eneo lako. Huyo aliyokaa katika eneo lako ndio your territory. Today Mungu anamhamisha. Mungu anamwondoa mahali pale. Nasema leo hiyo mali waliochukua ndio mali yako.
Salimia watu watatu. Wawili watatu, ambie leo nahamisha mtu. Tembea salimia, mwambie leo nahamisha mtu. Anayekaa na shida, lakini anayetembea najua atahama. Tembea tu mwambie leo nahamisha mtu. Ile ambayo nimehama, leo inahamisha mtu.
Haleluya. Mwambie ile wale wanaongea manyamazeni. Leo inasema inahamisha mtu. Haleluya. Tembea tu, tembea tu. Sema leo inahamisha mtu. Sema leo inahamisha mtu. Sema leo inahamisha mtu. Yeye aliyokaa eneo langu leo hii nasema nahamisha mtu. Haleluya. This is my territory. This is my territory. Wachawi waondoke. Waganga waondoke. Hallelujah. This is my territory. This is my territory. This is my territory. This is my territory. Hallelujah. Nasema hii ni eneo langu. Hii ni eneo la nani? Hii ni eneo lako. Leo hii. Hallelujah. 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 Hii ni eneo la nani? Hii ni eneo lako. Awe ni nani? Awe alienda wapi? Hallelujah. This is your day. Hallelujah. Hii ni eneo la nani? Hii ni eneo la nani? Hallelujah. We shall make sure that they move. Hallelujah. Hii ni eneo la nani? Lako. Hallelujah. Yeyote aliye katika eneo lako ajipange mapema. Mwambie ajipange. Mwambie ajipange. Hallelujah. Maana wana wa Mungu leo hii Mungu anawapeleka eneo lake. Hallelujah. Hallelujah. Maana walio wana wa Mungu leo hii anawapeleka kwa eneo lao. Leo hii anapeleka kwa biashara zao. Leo hii anapeleka kwa kazi zao. Huduma inapelekwa eneo lake. Ile eneo letu. Haijalishi kuna wachawi na waganga, haijalishi kuna watu na majini, tunachojua ni kana kwamba kuna mali yetu iko mahali pale. Ninachojua ni kana kwamba kuna utajiri wangu uko mahali pale. Najua kuna ndoa yangu iko mahali pale. Najua kuna watoto wangu wako mahali pale. But today I occupy my territory. Hallelujah. Hallelujah.
Saa hii nasema operation imeanza saa hii. Haleluya! Maana wamezoea yule kama mama kanisa ndio yuko anapita, kale kama mchungaji kakelele ndio kanapiga kelele. Leo hii napiga kelele, but I'm coming to my territory. Leo hii tunapiga kelele, but we are moving towards our territory. Haleluya! Wamezoea kusema kana kwamba kale kakanisa kakelele ndio ako, ndio ako, ndio,